Mnafanya kazi ya baraka na kazi njema mno. Sasa tukiwa tunaendelea na hilo wazo la kuombea bodaboda, kuambia uthamani wao, kwa sababu unapoendesha pikipiki kwanza, ukiona mtu ana michezo mingi hajajua thamani yake. Lakini kwanza lazima utambue thamani yako, pili lazima utambue thamani ya familia yako uliyoiacha nyumbani. Naongea kwa haraka kidogo kwa sababu nataka tukimaliza hapa tuache mkafanye hiyo kazi ya mashindano. Na kadri tutakavyoendelea na hii michezo nitakuwa na muda wa kuzungumza na nyinyi neno la Mungu na kuwabariki kila wakati. Haleluya. Na tumelifanya hili kwa lengo la kuwasaidia bodaboda tukiungana na serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu katika nchi hii na serikali inayosimamia taifa hili, kwamba lazima bodaboda wathaminiwe na wawe wa baraka kila mtaa, wenyewe wakijithamini na wewe nao watathaminiwa. Jithamini utathaminiwa. Mwangalie hapo, mwambie jipende utapendwa. Jiamini utaaminiwa. Jithamini utathaminiwa. Jikubali utakubalika. Haleluya. Mimi ni apostle, kwa hiyo najaribu kujizuia nisiongee muda mrefu sana. Niweke tu mambo ambayo yatakusaidia. Leo tutafanya maombi machache. Mheshimiwa atakapomaliza hapa, atakapomaliza kila kitu, nitaachilia upako juu yenu, ili kila mmoja aliye na imani akashinde michezo hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Cha kwanza, jua tunakuthamini. Kwanza uhai wako, afya yako, uzima wako na kazi unayofanya. Cha pili, tunathamini kazi unayofanya. Napenda ili muelewe, tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, tunathamini kazi unayoifanya na serikali pia naamini nathamini kazi unayoifanya. Ndio maana nimekupa kibali cha kufanya. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikaangalia kwa jicho ambalo Mungu amenipa kwamba lazima tuwashike mkono hawa watu. Tukaandaa michezo hii ambayo itakuwa na faida tatu. Faida ya kwanza ni ya wewe kukusaidia kiroho, kwamba uwe salama kiroho hata kwenye kazi zako. Faida ya pili ni wewe kukusaidia kimazoezi. Bodaboda wengi wanaendesha pikipiki lakini afya ya mazoezi hakuna wakati mwingi. Sasa mpira utawasaidia kuingia kuwa pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja na kuwa vizuri katika viungo vyenu. Kimaandiko nitasoma andiko moja tu, Timotheo 4 mstari wa 8. Pastor Baraka atatusomea Timotheo 4 mstari wa 8. Mike 4:8.
Timotheo 4 mstari wa 8 anasema, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili
Aha. Timotheo wa kwanza. Aha. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili.
kwa faa.
Ukisoma tafsiri za mazoezi ya mwili, hiyo ni tafsiri gani?
Yes, hii Kiswahili cha kawaida ndio.
Cha kawaida. Mazoezi ya viungo vya mwili kwa faa. Mazoezi ya viungo vya mwili Mungu amearuhusu tuyafanye. Lakini tunayafanyeje? Tunapoanzisha michezo kama hii, ina faida ya kiroho, ina faida ya kimwili, lakini pia nikasema tusifanye hivi hivi. Tutaanza na bodaboda 10. Mshindi wa kwanza atapata bodaboda 5. Hiyo timu ya kwanza. Haleluya. Bodaboda 5. Mshindi wa pili bodaboda 3. Washindi wa tatu bodaboda 2. Hizi ni kwa ajili ya nini? Tunajua bodaboda wengi sana wanapokuwa kwenye vikundi vyao, mnaendesha pikipiki za watu, zingine za mikataba. Lakini mnapokuwa kama kundi lenu mkaamua kuwa na bodaboda 5, mmeshinda, mkaziendesha, zitazalisha na mwisho na nyinyi mtajikwamua katika maisha.
Na hii michezo niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii michezo haitaishia hapa. Tutaifungua hapa, tutaenda mikoa mingine mwakani mpaka Tanzania nzima. Tunataka wacheze michezo katika jina la Yesu. Kama ni sawa wote sema sawa sawa. Lakini tumeanza na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama vile nafanya mikutano mikoa yote, nataka pia mikoani kote. Nafurahi kuona bodaboda wasiende kwenye vijio visivyo na maana, badala ya kwenda kuvuta bangi, nenda kwenye michezo. Badala ya kwenda kwenye mambo ya uharibifu, ingia kwenye michezo. Maandiko yanasema na wapenda vijana kwa sababu wana nguvu. Sasa kijana moja kwa moja amepewa nguvu. Sasa hizi nguvu zisipopata cha kufanya, zitaanza kufanya kisichofaa. Lazima tuwatafutie vijana kitu cha kufanya. Kimojawapo ni michezo, ni kitu muhimu sana. Kwa hata kama hutapata bodaboda, utakuwa umepata nguvu ya mazoezi mazuri sana. Na hata kama hutapata bodaboda, utakuwa umefaidika kiroho kwa maneno ya busara ya kukusaidia kila mara. Sema haleluya. Kwa hiyo watu wa dini zote, watu wa kila dhehebu, hata usiye na dini, mtacheza michezo hii katika jina la Yesu. Mungu anatupenda sote. Na Mungu hana dini. Mungu anasaidia watu wote. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa mimi niseme hivi, mmekuwa baraka sana. Ukiacha wale wachache wanaochafua sifa ya bodaboda kwa wizi na uharibifu, lakini kwa mimi mikutano tu ambayo naifanya hii ya hapa Tanganyika Packers, mikutano ya mikoani, nimeona bodaboda wakiwa ndio wasafirishaji wakubwa wa watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.